Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala man istafa wa ala alihi wa sahbihi uli tuqa washurafa, amma ba'd. Naam, qala Allah subhanahu wa ta'ala, walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa taarifa kwamba ndani ya Qur'ani yake kwamba hii Qur'ani ingelikuwa inatoka kwa kiumbe asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani tofauti na Allah, akawa kiumbe awe ni jini awe ni mwanadamu, akawa analeta Qur'ani hii, basi ungelikuta makosa makubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanya hivi kwa sababu anajua ndani ya Qur'ani yake ameweka maajabu gani. Ngoja nikwambie kitu. Katika Qur'ani kuna maajabu mengi sana, na watafiti tunasema al-abhathu al-ilmi, watafiti wa kielimu huwa wamefanya jambo hilo, kazi kubwa sana wameifanya. Wacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme kwamba ahlul Qur'an hum ahlullah, watu wa Qur'ani ama kweli ndio watu wa Mungu, kwani wamefanya vitu vikubwa sana katika Qur'ani. Miongoni mwa walivyovifanya ni utafiti, wakatutolea utafiti mkubwa kwamba katika Qur'ani hata hii idadi ya 114 ambayo imepewa kama idadi ya Qur'ani yote, subhanallah, kumbe ndani ya Qur'ani kuna tena idadi ya namba 114. Hii idadi ya sura za Qur'an. Nilikutajia huko nyuma idadi ya Qur'an kwamba Qur'ani ina sura 114. Sasa hii namba 114 kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka tena katika kutaja shida. Yaani ndani ya Qur'ani kuna tamko shida, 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 shida. Tamko hili shida ambayo linamaanisha kwamba ni mitihani na matatizo yanausibu jamii. Subhanallah, Mwenyezi Mungu tamko hili la shida, shida, shida nalo amelitaja kwa idadi ile ile ya sura zilizokuwa ndani ya Qur'an. Yaani limetajwa tamko shida hili ndani ya Qur'an mara 114. Hii inaonyesha kwamba Qur'ani al-Karim inapambana vizuri sana na matatizo hayo ya shida, na shida imegawanyika katika mafungu mengi sana. Kila mmoja katika dunia hii ana shida yake. Inawezekana wewe pesa sio shida kwako, lakini afya ndiyo shida kubwa sana. Kwa hiyo bado utaihitajia Qur'an yenye sura 114, uangalilie sura yako ambayo itaendana na kuondosha tatizo lako. Je, sura yako wewe unaijua? Ni sura gani ambayo ikitumika vizuri kwako inaweza ikakuondoshea shida? Ndani ya 114 kuna sura yako wewe. Sura hiyo itapatikana kwa kujulikana jina lako hasa ambalo umepewa na wazazi wako. Ndani ya jina lako hilo, kwa mfano unaitwa Hasani, tutahesabu herufi za Hasani. He ni namba ngapi? Sini ni namba ngapi? Nuni ni namba ngapi? Kisha tukipata idadi ile, kwa mfano tutapata idadi ya 30 au 40 au 50. Kutokana na jina lako tutaingia ndani ya Qur'ani katika sura 114. Je, ni sura gani ambayo ina idadi ya namba yako? Tukigundua kwamba kumbe ni namba 18, kumbe ni Suratul Kahfi ndiyo inayokufaa wewe katika kufanyiwa dua mbalimbali. Halikadhalika katika jina lako hilo hilo linaanzwa na herufi, kwa mfano Hasani linaanzwa na he, mwisho linaishia kwa nuni. Tutaingia ndani ya Qur'ani al-Karim, tutumie he ndani ya Qur'ani. Ni aya ngapi ambazo zimetajwa kwa he na ni aya ngapi ambazo zimeishiwa na nuni? Tukazitumia vizuri aya hizi zikaondosha matatizo mbalimbali. Na kama hivyo sivyo, basi tutataja idadi ya aya zile zile ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani katika upande wa shida, tutatumia aya hizo hizo zilizohitaji katika upande mwingine kutatua tatizo hilo. Kwa mfano, Nimekwambia Qur'ani ina sura 114 na Qur'ani imetaja shida 114. Kumbe Qur'ani hiyo hiyo imetaja subra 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 subra. Rabbana afrikh alaina sabra fasbir sabran fasabrun jamil. Aya hizi zilizotaja subra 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 ziko idadi ile ile ya 114 katika Qur'ani al-Karim. Angalia Qur'ani ilivyokuwa ni kitabu cha ajabu sana. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia tusubiri, alikuwa na maana kwamba ndani ya Qur'ani yake ameitaja shida na matatizo mara 114 kwa idadi ya sura zilizokuwa ndani ya Qur'an. Halikadhalika akatuhusia subra, mwenyewe amesema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqq watawasau bisabri, ambalo hili ndio tamko la mwisho lililotaja subra katika Qur'an al-Karim. Aya hii kumbe inatuonyesha kwamba tamko subra limetajwa kwa idadi ile ile ya matatizo yaliyotajwa ndani ya Qur'an, nayo ni 114. Angalia kumbe Qur'an ilivyokuwa ina sura 114, kumbe ilikuwa imewakilisha jambo gani? Jambo zito sana. Kwa hiyo ikiwa una shida, una mateso mbalimbali, hapo ulipo hupati kizazi, hapo ulipo huna mke, huna mume, umetelekezwa, una shida mbalimbali, shida hiyo tutatumia aya kwa idadi hiyo hiyo iliyotaja shida, na tunakwenda kukuondoshea matatizo yako kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi nikwambie tu, waache majini waseme inna sami'na Qur'anan ajaba, sisi tumeisikiliza Qur'an na tukakuta Qur'ani ni kitabu cha ajabu sana. Kwa hiyo endelea kujua kwa nini kumbe Mungu ameweka sura hizi 114, kumbe ndani yake kuna aya 114 zilizotaja tamko subra, lakini halikadhalika kuna matamko tena yaliyotaja shida 114 kwa idadi ile ile ya Qur'ani al-Karim. Sasa hebu niambie, we shida zako zinafika 114 mpaka zisitatuliwe na Qur'ani al-Karim? Hizo shida zako ni 114? Wallahi nakwambia hata kama utakuwa zaidi ya shida hizo, tutatumia sura 114 kuweza kukuondoshea matatizo yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.